Polisi Kanda Maalum inaendelea kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya uwepo wa matapeli wanaoendelea kutapeli wananchi kupitia mitandao. Hivi karibuni limetokea wimbi la matapeli na wezi wanaotumia mtandao wa simu za mkononi kwa kutoa ujumbe kwa njia ya meseji zinazoonyesha kwamba wanaotumiwa wamejishindia pesa katika draw ya bahati nasibu, na ili waweze kupata zawadi hizo wamekuwa wanatakiwa kutuma pesa kianzio ya kuanza maandalizi ya kupata au kutumiwa pesa hizo. Ujumbe huu ambao umezoeleka unaanza kwa neno hongera, namba yako imechaguliwa katika draw ya T-shilingi milioni 10 katika draw ya Jumatano Jenga na Biko. Ili uweze kutangazwa mshindi, unatakiwa ulipie upfront fee au ada ya utangulizi ambayo ni bima ya ushindi wako asilimia 0.53 ambayo ni sawa na pesa ya Kitanzania 53,000. Na wamekuwa wanatoa mara nyingi lipa kupitia namba 0653 617 759. Kisha utapigiwa simu. Ukishapigiwa simu basi utafanyiwa malipo, lakini condition wanaoiweka ni kwamba uanze kutuma hizo pesa shilingi 53,000. Wapo wengi waliotapeliwa na kesi zimefunguliwa maeneo mbalimbali kupitia mitandao hii. Niendelee kuwaasa na kuwasihi Watanzania wasiwe wepesi wa kudanganyika kiasi hiki. Bahati nzuri sana Biko wameendelea na wao kuhamasisha wananchi namna ya kujiepusha na matapeli hao, lakini kwa kuwa mimi ndo naendelea kupeleleza kesi ambazo zinaripotiwa kwenye vituo vya polisi, nimeona ni vema niwaambie wananchi wasiwe wepesi. Kama umeshinda, anayetakiwa kukupa hela hana sababu ya kutaka hela yako tena umpe yeye alafu ndio akupatie hela. Ni matapeli hao, na wanafanya hivyo kwa lengo la kujipatia pesa kinyume cha sheria. Pia kuna matapeli wengine ambao hutuma meseji wakijifanya wamekosea kutuma pesa, na meseji hiyo husomeka: